Kwa majina naitwa Eric Fredrick Akio. Ni mwakilishi kutoka Viva Supermarket. Tumekuja hapa katika kituo cha watoto yatima, wazee na wenye ulemavu kilichopo Mburahati. Kinaitwa Kituo cha Furaha na Amani cha Mama Teresia wa Calcutta. Sisi kama kampuni tumeona ni vema kushirikiana na jamii, maana siku zote jamii ndo sisi, na bila jamii sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tukaona ni vema pia tuje tuwatembelee ndugu zetu hawa hapa kwa chochote ambacho tungeweza kuguswa, tuwatie furaha na moyo katika haya maisha, maana siku zote tunategemea na binadamu, tunajua. Tuna vitu baadhi ambavyo tumevileta hapa kwa ajili yao, na then ni sehemu tu ya vitu ambao wanahitaji, lakini tunaamini vinaleta impact kubwa sana katika maisha yao. Tunashukuru kwa wale wote ambao wametuunga mkono, kuanzia sisi wenyewe kama timu, wadau mbalimbali ambao wamejitoa kwa hali na mali, kwa chochote ambacho walikuwa nacho kwa ajili ya swala hili. Tunashukuru sana, Mungu awabariki popote pale ambapo wametoa.
Kwa kweli hiki kitu nimekifurahia sana. Mimi ni mteja mzuri wa Viva Supermarket, lakini walivyonieleza kwamba kuna kitu kama hiki kiliniletea furaha. Nikaona niwaunge watoto wangu kuja pamoja kuja kuona watoto yatima. Yaani kitu ambacho ni kizuri, tunaomba Watanzania waendelee kuwasaidia watoto yatima. Na Viva wamejitahidi sana. Na hii nafikiri itakuwa ni mwendelezo mzuri wa kufanya hivi kila mwaka. Tunaomba na wengine wajitahidi kufanya hiki kitu.
Naitwa Salome Chilumba, ni mtendaji wa mtaa National Housing kata ya Mburahati, ndipo kilipo kituo cha Furaha na Amani. Nafurahi sana kukaribisha wageni leo kutoka kampuni ya Viva. Ndugu mkurugenzi wa kampuni, viongozi wote na wafanyakazi wote wa Viva, niwashukuru sana kwa majitoleo yenu. Kama mlivyoshuhudia, tumefurahi na wahitaji wote mliowaona, mmeona namna furaha zao walivyoshindwa kuzizuia kwa uwepo wenu, kwa sababu hata kutembelea tu kuwaona watu wengi kwa mara moja namna hii kwao ni furaha kubwa na inatia moyo sana, na tunaonyesha namna gani tunavyothaminiana Watanzania. Niwatie moyo, mlichofanya mjapoteza, ni sadaka ambayo leo na kesho hujui wapi itaenda kukufaa, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua. Pale mlipoenda kupunguza mkaongezewe maradufu. Mungu ndo anajua namna ulivyotoa na utoaji wako wa namna gani. Naenda kuwaombea baraka katika hilo. Tunawashukuru sana. Kituo kipo, niwahamasishe na watu wengine, hata kifamilia mnakaribishwa, mnaweza mkaleta hata watoto wenu. Kuna namna ya kitu wanajifunza, kwa sababu leo wanaona baba na mama upo na kuna namna hawakosi uhitaji yote, lakini akija akaona mwenzie yuko pale babake hana. Na kama mlivyoona watoto wale wengi ni wale wenye uhitaji haswa, kwa maana yupo amelala, haelewi mchana, haelewi usiku. Kuna namna watoto wetu wa umri fulani hivi tutakuwa tunawafundisha sana namna ya kudiscipline au kujitoa sadaka au kuona kwamba haya maisha anything can happen. Asante.
Leo Viva wameleta baadhi ya vitu, ndio uhitaji wa vitu ambavyo vinahitajika sana sana kwenye kituo hiki.
Ndiyo, kwa 100% ndio uhitaji wa kituo, kwa sababu tuna watoto wadogo, tuna wazee, tuna wagonjwa ambao hawajitambui. Pampers ni kitu ambacho kinatumika sana, na ukiangalia katika vitu ambavyo vimetuletea Viva, Pampers imechukua hatamu. Kwa hiyo ni uhitaji mkubwa sana, lakini tuna chakula, tunajua umuhimu wa chakula. Chakula tunajua sehemu yoyote na umuhimu wake, kwa sababu kituo kinalishwa na watu kama nyinyi. Hakuna mtu ambaye anakuja analeta hivyo hivyo mnavyoleta hivi na hivi, na hata jamii inatuzunguka kuna wagonjwa wengine wako huko mtaani, bado uhitaji wao kimbilio lao ni kituoni, na masista hawamkatai mtu, wanampa kilichopikwa, wanapewa hata kile cha kwenda kula nyumbani siku mbili tatu. Kwa ni uhitaji kwa 100%.
Kituo kina watoto wangapi?
Kituo kina watoto wengi tu wa kutosha, ambaye kiusalama taji idadi, lakini wapo. Naona nyinyi wenyewe mmewatembelea, mmeona, na hapo kuna baadhi ya watoto wamepelekwa shule, wanapelekwa shule zile maalum kwa ajili ya matatizo yao. Kwa hiyo karibu watoto 15 ndo wanasoma na idadi nao. Kwa hiyo na wengine ndo hao mliowaona pale vituoni wapo. Wale kule walemavu wawili ndo wanasoma. Wengine mmewaona pale wapo.
Sawa, Viva Charity leo wameleta baadhi ya vitu, labda pengine mtu ambaye anatizama sasa hii ungemshawishi aje naye alete nini hasa ambacho pia labda nyinyi kwenu imekuwa ni mapungufu mengine tena ambayo pia mfano umekuwa ni kwa Viva Charity.
Mimi nashukuru uhitaji kama wa chakula, mavazi, Hasa yale ya watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5, hapo miaka 2 3, hata wachanga kabisa. Mmeona kuna watoto wa siku kabisa, wana mwezi au wana wazazi. Kwa hiyo wazazi wao ndio nyinyi ambao mnajitambua. Na hivyo vyakula mkileta hivi viburudisho hivi kama hivyo mlivyoleta juisi nini, mmeona kuna watoto pale wadogo ambao wanatamani kama unavyowapa nyumbani watoto wako, na hisi biskuti, juisi ni kitu ambacho cha kawaida. Kwa maana hata hao wakipata vitu kama hivi viburudisho wanafurahi, wanaona wanathaminika pia.